Tribunali ya Mahakama Kuu ya mjini Kalemie kwa pamoja na shirika la HCR kwa uhusiano na AIDS na AVDH inaendesha kesi ya pamoja toka Novemba 13 hadi 20 tarafani Moba. Ni katika mpango wa kuishi salama na majibu kwa ubakaji wa ngono kuhusiana na jinsia na ukingo. Kesi hiyo imeanza kuendeshwa siku ya Jumatano Novemba 13 hadharani kwenye tribuni ya soko kuu ya Kirungu na kuzinduliwa na administrator wa tarafa husika na uchumi, fedha na maendeleo. Katika hotuba wake, Jean Pierre muhusika na project kwenye shirika la AIDS amesema:
Pour le cas de Moba, nous avons déplacé
Kwa ajili ya tarafa ya Moba tumeweza kuileta tribunali ya mahakama kuu, chombo pekee cha sheria chenye uwezo kinachoendesha mambo haya. Ndio hivyo tumekuja hapa juu ya kuleta uamuzi kwa kesi hiyo kuambatana na ubakaji wa ngono iliyoorozeshwa kwenye tribunali ya amani ya Moba.
De Moba.
Upande wake Bibi Iliado Nunche muhusika na ukingo wa watoto kwenye shirika la HCR amesema:
Nous nous réjouissons d'être à vos côtés et nous
Tumefurahi kuwa pembeni yenu na tunatumai kama kesi hii inayoendeshwa hapa Moba italeta alama kubwa kwa kutuliza serikali hapa Moba, pia uwezekano na matumikio ya idara.
Fonctionnalité des services.
Administrator wa tarafa muhusika na mambo ya uchumi, fedha na maendeleo, Gabe Mutombo Mushiba amepongeza mashirika hayo wadhamini na kuitisha jamii kuhudhuria kwenye kuendesha kesi hiyo.
C'est pourquoi tutamiomba pour que mujirendre compte réellement que justice yetu inafaa kazi, mukuye wengi muone vile justice inafaa réellement kazi hivi muko kidogo.
Kesi 30 ya ubakaji ambamo 23 husika na mambo ya kiutu ni tayari mbele ya tribunali ya mahakama kuu ya mjini Kalemie na ambao watuhumiwa wanapatikana kwa ulinzi katika gereza kuu la Moba. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.